Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Tunageukia story nyingine. Story nyingine Dani, Zuberi Katwila amerudi Mtibwa Sugar. Unasemaje?
Haijawa story ya kushtuza kama ambavyo nakumbuka kabla kuweza kuondoka ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Baada ya taarifa kuweza kuzipata kwamba Zuberi Katwila ametimuliwa kwenye klabu ya Ihefu, na ukaniuliza kwamba sehemu sahihi ni ipi. Moja kati ya sehemu sahihi nilikwambia kwamba pamoja na kwamba Mtibwa Sugar nao pia wameshamtimsha kocha wao, naona sehemu sahihi ya Zuberi Katwila ni sehemu ya Mtibwa Sugar.
Ni Mtibwa Sukari.
Sababu gani? Ni kocha ambaye anajua Mtibwa Sugar nje ndani, ni kocha ambaye pale amepita kabla ya kuwa kocha, ametumikia kama mchezaji wa klabu ya Mtibwa Sugar, lakini ameanzia mbali, kocha msaidizi, akakaa kwenye benchi la ufundi, mwisho wa siku anakuwa kocha na mwisho wa siku anakuja kutimuka kwenye klabu ya Mtibwa Sugar na aenda Ihefu. Kwa hiyo hii ni habari ambayo kwangu mimi sio kwamba ni good news na wala no, yani haijawa good news kwa sababu nilitegemea hiyo hivyo. Na wala sio story kwamba kusema kwamba labda ni so sad, hapana. Yani story ambayo ipo, ambayo imezoeleka siku zote, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa nategemea sana Zuberi Katwila kuweza kumuona kwenye klabu ya Mtibwa Sugar, kama ambavyo siku ile uliniuliza kwamba baada ya Mtibwa Sugar kuweza kumtimua kocha huu ni yupi ambaye anastahili kuweza kubeba zigo la kuiongoza Mtibwa Sugar. Nilikwambia kwamba kocha sahihi ni Zuberi Katwila, na ni kweli imekuwa hivyo hivyo kama ambavyo hata mimi mwenyewe nitamani sana kuweza kuiona Mtibwa Sugar inabakia chini ya kocha ambaye pia ana uzoefu, anajua Mtibwa Sugar nje ndani, na huyu ndiye kocha sahihi Zuberi Katwila.
Sawa, kocha sahihi Zuberi Katwila, tunamaliza hivyo. Sasa baada ya kuigusia hiyo story, sawa, Cedric Kaze anaferi tena kwa mara nyingine mjini. Kocha Cedric Kaze ametangaza kuachana na klabu ya Namungo kutokana na mwenendo mbaya wa matokeo, ambapo ameongoza timu hiyo katika michezo 6 huku akipokea vichapo 3 na sare 3, na hajapata ushindi katika mchezo wowote. Kaze ambaye alijiunga na timu hiyo wakati wa dirisha kubwa amefikia uamuzi huo baada ya matokeo mabaya kuiandama timu hiyo kwa kipindi chote cha utawala wake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram amewashukuru wana Namungo kwa ushirikiano waliompa, hususani wachezaji, benchi la ufundi na viongozi wa timu hiyo. Kocha wa kwanza huyu anafeli. Nilisemaga huyu pamoja na Abdulhamid Mole. Abdulhamid Mole anaupiga mwingi. Cedric Kaze kafeli mjini hapo. Au ndo vyeti vyake. Tuseme kwamba au vyeti vyake vinambeba kuwa msaidizi tu. Na kweli kafeli mechi 6 unagongwa 3. Alafu unatoa sare 3. Jamani, ila wangempa muda eti Dani. Wangempa muda kidogo jamani. Gari lilikuwa linajitafuta.
Sio kwamba alikuwa anajitafuta, kwa sababu hata yeye mwenyewe yeye uzuri wake kwamba ameanza na timu mwanzo wa msimu. Yaani sio kwamba labda ameingia timu ya Namungo labda ina mechi 3 mkononi, hapana. Ameanza mwanzo wa msimu akatangaza kuwa kocha mkuu wa klabu ya Namungo. Kwa hiyo sasa itegemea kwamba kile kiwango ambacho aweza kukionyesha akiwa katika klabu ya Yanga kama kocha msaidizi, aende sasa akakionyesha katika klabu ya Namungo. Lakini sasa eneo ambao kama timu hizo zinafeli ni kwenye eneo moja kwamba yani wanajaribu kujishindanisha na kujiwianisha na kujilinganisha. Yani kama yeye akiona kwamba mimi nimesha win, kwamba mimi nilikuwa na kocha ambaye ni mzuri, sasa anategemea sasa na yeye ajilinganishe. Yani kiwango ambacho alichoweza kukionyesha kipindi akiwa katika klabu ya Yanga, sasa viongozi wa Namungo watamani naweza kukiona katika klabu ya Namungo. Lakini ushindani uliopo baina ya kwenye kikosi cha Yanga hauwezi kulingana na kwenye kikosi cha Namungo. Mfano tuangalie mfano mzuri. Cedric Kaze kipindi kabla hajawa kocha msaidizi alikuja kama vile kocha mkuu, lakini alifeli kuwa kocha mkuu, akafeli, lakini amekuja kufanikiwa akiwa kocha msaidizi akiwa chini ya nani? Ya Profesa Nabi. Ndipo ambapo tunaweza kuona kwamba umuhimu wa Cedric Kaze, aliwini vizuri, akaonekana kwamba ni kocha ambaye anastahili na anafaa. Hasa Leo hii unampeleka kwenye klabu ambayo kwanza haina professional players wengi wenye quality, wenye kuweza kuamua mechi. Angalia pia kwenye klabu ya Namungo. Ni nani ambaye unaweza kusema kwamba basi walau huyu anaweza kaamua mechi? Ni nani? Yaani hapo mchezaji wa kigeni ambaye unaweza kusema kwamba kwa 100% huyu wakati wote timu kama ikiwa inahitaji matokeo ya lazima, huyu anaweza kaamua mechi. Kwa upande wa Namungo hayupo.
Kichuya.
Lakini huyu ni wa ndani.
Kumbe wa kimataifa.
Wameshamzoea siku zote, amecheza akiwa Simba, akiwa Mtibwa, ameenda huko. Lakini kwa wachezaji wa kigeni ambaye kabisa kwamba kweli Namungo alisajili kwa kushindanisha na timu zingine, Namungo akawini akachukua milioni 600, ni yupi? Hayupo. Na ndio maana inakuwa ni ngumu. Lakini angalia Cedric Kaze kipindi kile akiwa Yanga, msimu huu anabeba ubingwa. Kulikuwa na watu ambao wanaweza kuamua matokeo hata kama timu imeelemewa. Wewe kwa mfano una Stephane Aziz Ki, una Khalid Aucho, kipindi kile una Faisali, una Faisali. Hivi hata kama wewe mwenyewe kwa kocha ambaye hujui kupanga kikosi, hata kama leo hii umtoe hapa Po, umpe ile Yanga, umkabidhi timu nyingine, anashinda kwa sababu tayari ameshajua, yani kikosi tayari, kwa sababu tayari kikosi kimeshatengenezwa, yani kikosi chenyewe tu kishatengenezwa.
Namkanda mtu mimi. Oh.
Mchezaji mmoja mmoja anaweza kaamua mechi husika. Kwa hiyo wakati mwingine hizi timu ambazo wanatarajia matokeo makubwa kutoka kwa kocha, wao wana mchango gani kwa upande wa kocha? Na hii imekuwa nishatolewa siku zote, ni mfano kwamba kuna kocha ambaye hata mimi mwenyewe mpaka leo hii maneno yake bado yanaendelea kuishi. Anaitwa nani? Boniface Mkwasa. Kipindi akiwa Ruvu Shooting anasema kwamba kuna timu hizi ambazo ni ndogo ambazo hazina majina, zinatamani matokeo makubwa sana kutoka kwa makocha, lakini zenyewe hawako tayari kuweza kuchangia matokeo makubwa. Kwa staili gani? Kwamba unamata kocha ambaye ana big profile, ana sifa zake mjini, ni kocha mkubwa wa bori, lakini kama klabu husika, yeye mna mchango gani? Yaani wewe unamkabidhi kwamba nakukabidhi Namungo, ambao Namungo hajafanya usajili ambao ni wa kutosha, hamjaingia sokoni kutafuta watu ambao wanastahili kuweza kuchezea Namungo, halafu leo hii unakuja kumkabidhi Mr. Paul kwamba Paul bana nakukabidhi Namungo, nataka hii Namungo iweze kumaliza katika nafasi ya pili, au nje ya nafasi ya pili basi iweze kumaliza katika nafasi ya tatu. Katika kumkabidhi majukumu hayo ya timu ya kuweza kumaliza nafasi ya tatu au ifanye vizuri, kama timu mmewezesha kwa namna gani kuhakikisha kwamba Mr. Paul anafanya vizuri?